Jina lako ni nani Mungu aliye kwa mfano wako? Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mfalme unayetukuzamisha kabla ya mwanzo, uliye na Mungu Alfa na Omega, unayetupenda upeo, uliyeutoa uhai wako mtini juu ya msalaba, uliyevaa aibu ukauvua utukufu wako kwa ajili yetu. Nasi tunakuabudu Mungu wetu, pokea sifa na utukufu na heshima. Ulibariki kanisa lako na watoto wako asubuhi ya leo, tena useme na mioyo yetu yote. Mungu wetu, tunakupenda Baba yetu Mfalme, tunakuadhimisha kwa vinywa vyetu. Sifa na utukufu na heshima na mamlaka na nguvu na uweza zina wewe, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Hebu inua mikono yako mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Ninaomba usimame tena pale ulipo asubuhi ya leo. Ninakualika uombe pamoja nasi kwa ajili ya kuiombea amani nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye uchaguzi, tunauhitaji mkono wa Mungu sana, amani yake ikae pamoja nasi. Kutakuwa na ibada ya Morning Glory kama kutakuwa na amani. Hebu tumwambie Mungu wetu apate kulifunika taifa hili na damu yake ya thamani. Omba rehema kwa ajili ya nchi hii, kwa ajili ya damu zilizomwagika juu ya uso wa nchi, damu za maalbino zinazopiga kelele kwenye ardhi ya Tanzania juu ya kisasi, na damu zinanena katika ardhi. Hebu iachilie damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya, na Mungu aturehemu juu ya uovu uliofanyika katika ardhi ya Tanzania. Tunatanguliwa na wimbo wa taifa. Wakati wa sasa, ninaomba ufungue kinywa chako uombe pamoja nasi, umwambie Mungu neno na kuungama juu ya uovu wa nchi hii. Tunaongozwa maombi haya na Mchungaji Jackson Mwang'amba.
Jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu mbinguni palipoinuka. Siku nyingine, siku ya leo, siku njema iliyokupendeza, umetupa watoto wako na ukaliridhia kundi hili ambalo wamefika madhabahuni kwako leo ili kuanza siku hii pamoja na wewe Mungu mtakatifu. Na sisi tunaendelea kufika mikononi mwako Mungu, tukiomba kwa ajili ya nchi yetu, tukiomba kwa ajili ya taifa letu. Mungu mtakatifu, wewe ambaye ulisema kutoka mbinguni uliangalia ukaone kama yuko mtu aliyesimama mahali palipobomoka, mahali palipoharibika kwa ajili ya nchi, ili upate kuweza kuiridhia nchi, ili upate kuweza kuiponya nchi. Lakini Mungu, cha kusikitisha, kipindi kile cha nabii Ezekiel haukuweza kumwona mtu. Lakini asubuhi ya leo Baba, kundi hili wamesimama mikononi mwako. Tumekuja kwako Baba, tunalia, tumekuja kwako tukikuomba kwa ajili ya taifa letu. Tunalisogeza mikononi mwako Baba, tukitubu, tukilia kwa ajili ya dhambi ambazo zimetendeka kwa ajili ya taifa hili. Mungu, ninaamini na ninajua kilio cha uovu, kilio cha dhambi kimefika mbele ya kiti chako cha enzi, kama vile Sodoma na Gomora zilivyofika, na wewe Mungu ukashuka ili uangalie kama kiasi cha yale wanayoyatenda watu wa Sodoma na Gomora yanalingana na kilio kilichokufikia. Baba, ninaamini hata nchi yetu maovu yamefika mbele ya kiti chako cha enzi, na wewe Mungu ukashuka uangalie kama kiasi wanachotenda Watanzania ni kiasi cha kilio ambacho kimefika mikononi mwako. Baba, tunalia, Baba, tunatubu, Baba, tunaungama mbele zako dhambi za nchi hii. Mungu, tunaomba ukapate kuweza kuturidhia. Mungu, tunaomba ukapate kuweza kutusamehe. Mungu, tunaomba ukapate kuweza kutukubali, maana hata sisi sio watu wema kuliko nchi zingine ambazo hazina amani. Sisi sio watu wazuri kama nchi zingine ambazo hazina amani, isipokuwa Baba, tumekuwa hivi kwa sababu ya upendo wako, tumekuwa hivi kwa sababu ya kuona tujali, tumekuwa hivi kwa sababu Mungu ulipenda kwa nafsi yako wewe mwenyewe nchi yetu hii Tanzania. Baba, ninakusihi kwa rehema zako, ninakuomba usitupungukie upendo huo Baba, usitupungukie kipawa hicho Baba, usitupungukie ukagairi ukaiacha nchi hii. Wewe ndiye tunayekujua, uliye mfalme wetu, uliye kiongozi wetu, na sisi kwa unyenyekevu tunakusihi Baba, ukaendelee kuturidhia, ukaendelee kutukirimia kalamu hii, ukaendelee kutupa kipawa hiki cha amani. Tunaomba amani ya nchi hii uliotupa kama tunu ya taifa hili Baba, ikaendelee kukaa Baba, ikaendelee kusimama Baba, ikaendelee kuwepo. Tunajua uthamani wake, tunajua uthamani wake Baba, tunajua ni kitu kilicho chema. Hata kama Baba itafika watu wataona ni mambo ya kawaida, ila kundi lako Baba wanaokulilia usiku na mchana, tunajua uthamani wake Mungu, tunajua Baba. Tunaomba ukapate kuweza kusimama pamoja na sisi, ukatukubali Baba, ukakubali hata maombi yetu, mahali ulipo katika kiti chako cha enzi. Tega sikio Mungu na kusikia kilio cha Watanzania wanachokulilia kwa ajili ya taifa hili. Tega sikio Baba upate kuweza kusikia. Fungua macho yako Baba upate kuweza kutazama, ukatuhurumie Baba, ukaturidhie Mungu. Ninakwenda kuomba Baba kwa ajili ya uchaguzi. Mungu, ni muda mchache uliobakia. Ninakusihi Mungu Mwenyezi, unawajua viongozi uliotuandalia, na sisi tunaomba viongozi kutoka kwako tangu ngazi ya urais.
Kanisa, tufanye maombezi na sala kwa ajili ya watawala, kwa ajili ya nchi. Asante kutupa kibali hiki siku ya leo. Ninakusihi Baba, ukatukuzie na ukakubali maombi haya kwa unyenyekevu mkubwa, na mimi kwa ajili ya kundi hili tunayaleta maombi yetu Baba, tunaomba ukapate kuweza kuyasikia, tunaomba ukapate kuweza kuyapokea na yakapate kibali machoni pako na yakafanyike baraka kutoka kwako. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, nimeomba na kushukuru. Amen.
Haleluya, naomba tuketi na Mungu awabariki sana. Asante sana Praise and Worship Team. Ninawakaribisha wote katika ibada hii na ninaomba tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya, tena na vigelegele vya washindi na mtakatifu asubuhi ya leo. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi haya na Mungu akubariki Mchungaji Maganga kwa kutuongoza. Mabibi na mabwana, asubuhi hii tunataka kuendelea mbele kidogo. Tumekuwa na siku ya 15 leo katika ujumbe wetu unaosema au semina yetu ya ndani inayosema imani ya Joshua, imani ya Joshua, Joshua's faith. Na tumeangalia imani ya Joshua, kile ambacho kinaonekana katika imani ya Joshua kitheolojia au theological statement inasema belief in divine changes, kuamini kubadilishwa katika uweza wa kimungu. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha. Jana tulikuwa tunaangalia nami nitawapandisha kutoka katika mateso ya maisha au mateso mbalimbali katika maisha yetu. Na asubuhi hii ya leo tunataka kuendelea mbele siku hii ya 15, na tuna ujumbe mfupi pale unaosema uweza wa Mungu hutimilika katika udhaifu. Soma pamoja nami kitabu cha Kutoka mlango wa 4, Kutoka mlango wa 4 mstari wa kwanza, mstari wa 10 mpaka wa 17. Nitasoma hapo kwa haraka. Kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa 10 mpaka wa 17. Kutoka mlango wa 4 mstari wa 10 mpaka wa 17. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Musa akamwambia Bwana, "Ee Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito." Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Kuna watu ambao wana udhaifu katika maisha yao. Wengine wanasema mimi ni yatima, wengine wanasema mimi ni mjane, wengine wanasema mimi sijasoma, wengine wanasema sina ndugu, mwingine anasema sina mtu wa kunitia birikani, mwingine anasema sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunitia moyo, sina mume, sina mke. Basi sasa enenda. Basi sasa enenda. Nisaidie kumwambia jirani yako, basi sasa enenda. Sina fedha za kujenga, sina fedha, sina uwezo wa kusoma, sina uwezo wa kulipa ada. Basi sasa enenda. Kama neno la mtu angepiga makofi yanayoeleweka hapo hiyo. Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalonena. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri, lakini simtumii Haruni, ninakutumia wewe usiyeweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayoyafanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Kumbukumbu la Torati mlango wa 34. Kumbukumbu la Torati mlango wa 34 mstari wa 10 na wa 12. Biblia inasema hivi: wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso, katika ishara zote na ajabu zote ambazo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi yote, na katika ule mkono wa nguvu wote, tena katika ule utiisho mkuu wote alioutenda Musa machoni pa Israeli wote. Na sasa tuende Agano Jipya katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili mlango wa 12, Wakorinto wa pili mlango wa 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Wakorinto wa pili mlango wa 12 mstari wa 7 mpaka wa 10, Biblia inasema hivi: na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Narudia tena huo mstari. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 10. Korinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 10 na wa 11, Biblia inasema, maana nasema, maana wasema, au maana watu wanasema, maana wasema, nyaraka za Paulo ni nzito, hodari, bali akiwa mwenyewe mwilini ni dhaifu, na maneno yake si kitu. Mtu kama huyo nafikiri hivi ya kwamba jinsi tulivyo kwa maneno katika nyaraka tusipokuwa hapo, ndivyo tulivyo kwa matendo tukiwapo. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, jina lako libarikiwe. Wewe ni Mungu wetu, useme nasi sasa kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mabibi na mabwana, muda wetu haujawahi kutosha, takazana nao kadiri nitakavyoweza kwa neema ya Mungu, lakini nimetumwa asubuhi ya leo kufundisha juu ya uweza wa Mungu hutimilika katika udhaifu, yaani kigugumizi cha Musa na kigugumizi cha Paulo haikumzuia Mungu kuwatumia. Kigugumizi cha Paulo, kigugumizi cha Musa haikumzuia Mungu kuwatumia. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunapenda kujifunza juu ya uweza wa Mungu hutimilika katika udhaifu. Uweza wa Mungu Hutimilika katika udhaifu. Na kabla sijaendelea mbele, ngoja nianze kusema, nianze kuomba radhi ya kwamba sizungumzi udhaifu ambao ni dhambi. Dhambi sio udhaifu. Hilo nataka uelewe. Maanake kuna mtu anasema nina kaudhaifu kangu ka uzinzi, na kaudhaifu kangu ka kunywa bia. Huo sio udhaifu. Huo sio udhaifu, na ushindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo ninapoanza kuzungumza udhaifu, usije ukaanza kujipa tiketi hapa, hata mchungaji Kimaro alisema udhaifu. Dhambi ni dhambi, na dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Roho ni uzima katika Kristo Yesu Mwokozi. Kwa hiyo dhambi ni dhambi. Dhambi ni dhambi. Sio kubadilisha dhambi kuwa udhaifu. Dhambi sio udhaifu. Na nimeambiwa na Roho Mtakatifu niongee kwa herufi kubwa. Tunazungumza udhaifu kama kigugumizi. Mhubiri anataka kuhubiri, lakini ulimi wake ni mzito. Akitaka kuhubiri anapata kigugumizi. Huo ndio udhaifu. Tunazungumza udhaifu juu ya wajane na yatima, hawana uwezo katika mambo fulani fulani. Huo ni udhaifu. Tunazungumza udhaifu wa watu ambao wanataka kusoma lakini hawana ada. Huo ni udhaifu. Tunazungumzia udhaifu kwa watu ambao wanataka kufanya biashara lakini wanashindwa kwa sababu ya mtaji. Huo ni udhaifu. Tunazungumza udhaifu katika umaskini. Mtu anatamani kufanya mambo makubwa lakini kipato chake kina mlimiti. Huo ndio tunazungumzia udhaifu. Tunazungumza udhaifu mtu ambaye ni mgonjwa anatamani kuwepo kwenye ibada hii lakini ni mdhaifu, anapumulia oxygen kule Ocean Road na National Hospital ya Muhimbili. Huo ni udhaifu. Wewe usiniletee tabia ya ngono hapa halafu unasema ni udhaifu. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo sio udhaifu hata siku moja. Na hata ukifika kwa mchungaji Maganga kwenda kugangwa, usifike hapa naambia mimi nina tabia ya kuchukua, nina udhaifu wa kuchukua waume za watu. Udhaifu unatupakia wanja, unatupigia wigi, unavaa vimini. Huo ni udhaifu. Udhaifu wa namna gani? Udhaifu wa gharama, udhaifu wa kujiandaa. Na mwanaume anasema nina udhaifu wa kuhangaika na mabinti. Huo ni udhaifu huo. Udhaifu unatumia mpaka hela kwenda kulipa gesi. Kwa nini usitoe fungu la kumi? Ushindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe usinikorofishe niache kufundisha nilichokuwa nafundisha. Wanazungumza juu ya udhaifu na uelewe hivyo. Uweza wa Mungu hutimilika katika udhaifu tulio nao. Kwa kama kuna mtu ambaye amefika mahali, wengine wanazungumzia dada zao wako Marekani, wengine wanaongelea familia zao, brother yuko Marekani, mwingine yuko Washington DC, mwingine sijui yuko Australia, wengine wanataja maprofesa, na mimi ninataja wale wa kwangu wa Uzagongo kijijini. Aliyeendelea ni mwenyekiti wa kijiji. Tukiitwa kwenye kikao cha familia, tukienda nyumbani pengine Christmas au wakati wa misiba, watu wanaingia na magari. Halafu kuna wanaokuja na kanda mbili ya bluu na ya nyekundu. Wengine wanaingia na mabenzi, wengine tunaingia na kanda mbili za rangi mbili. Lakini huo ni udhaifu, na Mungu wetu hutimilika katika udhaifu. Ndicho ambacho ninaongelea hapa. Nisaidie kumwambia jirani yako muelewe mchungaji sawa sawa. Usiniletee mambo yanavuta sigara, sema ni udhaifu wangu wa kuvuta sigara, ngoja na mapafu yapasuke. Sio udhaifu. Nina udhaifu wa kukopa pesa za watu nisilipe. Wewe tapeli mkubwa unasema una udhaifu wa kukopa hela za watu. Akili za kukopa unajua, lakini akili za kurudisha huna. Nina udhaifu, naomba uniombee. Wewe ukifika karibu yangu ni bakora tu, hakuna cha kukuombea.
Nazungumza juu ya udhaifu ambao unaweza ukasimama katikati ya watu. Biblia inasema Musa alitoa excuse, akamwambia Mungu, unajua kabisa mimi ni mdhaifu tangu kuzaliwa, sio mnenaji, siwezi kuongea, na nakuomba utume mtu mwingine aliye na uwezo wa kuongea. Mimi nina kigugumizi, nikitaka kuongea siwezi kuongea. Mungu, tafadhali tafuta mtu mwingine yeyote unayeweza kumtuma aende, lakini mimi siwezi kuongea. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, ni nani anayefanya mwanadamu anene na mwanadamu awe bubu? Nani anayekifanya kinywa cha mwanadamu? Nani anayefanya kipofu wengine wawe vipofu na wengine waone? Ni nani? Musa akasema ni wewe Bwana. Akamwambia basi sasa enenda. Udhaifu wako upo pale pale, lakini udhaifu wako hautakuzuia. Cha ajabu ni kwamba ninamshangaa Mungu alikuwa na uwezo wa kugusa kinywa cha Musa na Musa akaanza kusema hapo kama anavyohubiri mchungaji Kimaro, lakini badala yake Mungu alienda na Musa na kigugumizi chake. Mungu alienda pamoja na Musa na kigugumizi chake. Swali, kwa nini hakumfungua? Ni kwa sababu Mungu anapenda, na sio hivyo tu, kila udhaifu ulioko ndani yetu, ni wapo dhaifu ndipo ni wapo na nguvu. Aliye mnyonge aseme nina nguvu, aliye mgonjwa aseme nina uzima, aliye dhaifu atafanyika jeshi kubwa, aliye mdogo atafanyika kuwa elfu. Wako wapi washindi ambao wanaweza wakanisaidia kupiga makofi ya kueleweka na ya shangwe hapo? Kwa hiyo usije ukahangaika. Hapa nataka kufundisha somo la kiuchumi kabisa. Once unapoandika pepa yoyote ya entrepreneurship, ukitaka kuandika sijui pepa ya mikopo, unataka kuandika proposal yoyote, kuna kitu kinachoitwa udhaifu na nguvu ulionayo. The strength and weakness which you have. Hakuna benki ambayo itakukubali bila kuandika juu ya udhaifu ulionao na ufahamu, alafu na nguvu ulionao. Kitu cha msingi hapa na nachotaka kuzungumza, Mungu ni Mungu asiyehangaika na udhaifu wa mwanadamu, lakini anahangaika na nguvu alionayo mwanadamu. Sikiliza sawa sawa. Kuna watu ambao wana mawazo juu ya madhaifu walionayo. Hey, kama haukusoma una miaka 40 sasa, usihangaike kwenda QT, utachanganyikiwa. Tunaelewana sawa sawa? Usije ukaniambia naenda kuanza QT na miaka 45. Achana na hiyo biashara, una cha kwako. Haukuwa na darasa lakini una cha kwako. Mai, sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa. Most of the people, they think critical juu ya weakness walionayo. Watu wanahangaika na madhaifu, wanahangaika na vitu wasivyokuwa navyo. Mungu hahangaiki na vitu usivyokuwa navyo, na hata hangaika na hicho. Hata Musa aliomba, Paulo alikuwa anaomba mwiba umtoke mara tatu ameomba. Mungu hakuhangaika na udhaifu alionao, alihangaika na nguvu alionayo. Na kila mmoja hapa ana udhaifu wa kwake, lakini ana nguvu ya kwake. Mahali fulani uko very powerful. Nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele hapa. Mwambie tangu leo, mwambie jirani yako tangu leo ni marufuku. Kama huna huna tu, lakini una ulicho nacho. Hangaika na ulicho nacho. Na hii ndio shida nilishafundisha hapa. Hata wazazi walio wengi, mtoto anaweza akawa anafaulu kwenye English, anafaulu kwenye geography, lakini anafeli math. Mama yake na baba yake watampeleka kwenye tuition ya math. No, no, no.
Nchi zilizoendelea hawampeleki kwenye tuition ya math, wanampeleka kwenye tuition ya kile ambacho anakiweza. Ninyi mtampeleka kwenye tuition ya kile asichokiweza, mpaka na kile anachokiweza anakisahau vyote. Akifika kwenye pepa amefeli. Na ndio maana watu wengi wameimprove failure katika maisha ya kwao. Mabibi na mabwana, kama Musa alikuwa hawezi kunena, wengine wa theolojia wanasema Paulo mtume alisema ana udhaifu katika mwili, mwiba mjumbe wa shetani wa kumpinga asijisifu, na kila mara ameomba mara tatu kimtoke. Watheolojia wengi wakahangaika kuuliza udhaifu wa Paulo, wamejiuliza maswali, na theolojia mwingine yuko hapa, Mchungaji Maganga ana theology, masters degree ya theology, na yeye anafahamu jinsi ambavyo watheolojia tunahangaika chuo, lakini Mungu Roho Mtakatifu akanifunulia kupitia watu wengi kabisa wenye mawazo tofauti tofauti. Lakini asubuhi ya leo nilipokuwa nakuja, Bwana akaniambia udhaifu wa Paulo ulikuwa ni kigugumizi. Sikiliza vizuri, katika watu wawili kwenye Biblia, they are very great person, lakini walikuwa na udhaifu wa kigugumizi. Musa alikuwa na kigugumizi, Paulo alikuwa na kigugumizi. Utaniuliza, mchungaji, umepata wapi hayo? Ngoja nikusomee tena, maana kuna wengine mkisoma hamuelewi. Paulo alikuwa na kigugumizi. Nyaraka zake, it was very powerful. Akiandika waraka, ukisoma maandiko yake, vitabu vyake, very powerful, very theological na point. Sasa watu wanapokea nyaraka za Paulo, alafu kamati ya uinjilisti inasema tumuite kwa mkutano wa injili. Paulo akifika kwenye mkutano wa injili, Morning Glory, hubiri sasa, hamna kitu. Katika Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 10 anasema hivi, maana wasema nyaraka zake ni nzito na hodari, bali akiwapo mwenyewe mwilini ni dhaifu na maneno yake sio kitu. Kwa hiyo kila Paulo akisimama hapa madhabahuni ahubiri, jamani, huyo tulisoma kitabu chake, ni kama mtu amesoma kitabu cha Jesse alafu anamuita kwenye reality, hauoni injili na flow. Sasa huyu asipokuwepo kwenye waraka ana maneno very strong, lakini akiwepo mwenyewe kwenye injili, tukimpa jukwaa na kipaza sauti, haonekani kama ana uwezo. Hii ni balaa gani? Paulo mtume anasema nilimuomba Mungu mara tatu na mimi niwe mhubiri, lakini Mungu hakunipa nafasi ya kuhubiri, akaniacha na kigugumizi changu. Sikiliza uwezo wako. Uwezo wa Musa na uwezo wa Paulo was the same. Musa alikuwa hawezi kusema, lakini alikuwa na uwezo wa kuandika. Katika Biblia Musa ameandika vitabu vitano. Kitabu cha Mwanzo, vinaitwa vitabu vya Musa. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Mambo ya Walawi, kitabu cha Hesabu na kitabu cha Torati. Vitabu vitano kwenye Biblia ameandika Musa. Kwa nini? Mungu aliona ukiwa msemaji sana utasema maneno yataisha. Lakini kwa sababu hawezi kuongea, alikuwa ni mtu wa kumemorize. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kusikia na uwezo wa kuandika. The same character kwa Paulo. Paulo hakumuona Yesu. Aliyemuona Yesu ni Petro na Yohana. Hao ndio walikaa pamoja naye, na Yakobo. Walikaa na Yesu, wakala naye, wakanywa naye, akawanawisha na miguu. Walimuona uso kwa uso. Petro aliandika nyaraka tatu. Hivi nyaraka tatu, nyaraka mbili, mbili. Yakobo waraka mmoja, Yohana nyaraka tatu, Yuda waraka mmoja, Paulo kigugumizi nyaraka 14. Ni wapo dhaifu ndipo ni wapo na nguvu. Ni wapo dhaifu ndipo ni wapo na nguvu. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa kwenye ibada hii asubuhi ya leo.
Na nguvu. Acha kufikiria juu ya udhaifu ulionao. Tangu asubuhi ya leo anza kufikiri juu ya uwezo ulionao. Na nataka nikuhakikishie kila mmoja ana uwezo wa kwake hapa. Ninaona una uwezo wa tofauti. Kama hauna uwezo wa kusoma, una uwezo wa biashara. Kama haukusoma, basi una uwezo mwingine. Kama hauna uwezo huu, una uwezo mwingine. Habari ya kufikiri fikiri na kujilaumu na kujilaani, tangu leo ukome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaoamini pamoja nami ni hao wanaoweza kupiga makofi yanayoeleweka na ya shangwe. Ayayayayayayaya. Nataka niseme huyo Paulo, huyo Musa aliandika vitabu katika Biblia, naye akavunja rekodi. Hakuna mtu aliyeandika vitabu vingi na pointi na wenye uwezo kama Musa. Na huyo Paulo katika Agano Jipya hakuna mtu aliyeandika nyaraka nyingi na zenye nguvu kama Paulo. Musa akavunja rekodi na Paulo akavunja rekodi. Ninasimama hapa ninasema wapo watu ambao watavunja rekodi katika maisha ya kwao. Hata kama una udhaifu, tuko hapa kuvunja rekodi. Mchungaji Maganga, niko hapa Kariakoo kuvunja rekodi. Niko Dayosisi ya Mashariki na Pwani kuvunja rekodi. Niko kwenye kanisa la Kiinjili la Kilutheri kuvunja rekodi. Uko hapa kwenye biashara Kariakoo uvunje rekodi. Uko hapa kwenye ofisi uvunje rekodi ya wasomi. Sijui kama kuna mashujaa wanaoweza kupiga makofi ya shangwe. Nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu, waambie uko hapa kuvunja rekodi. Huo udhaifu wako upo ili uvunje rekodi. Udhaifu wako sio wa kukusababisha uonekane mnyonge, asikudharau mtu. Udhaifu wako uko hapo kukufanya a very great person. My, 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 my. Sijui kama wako watu ambao wanaweza wakamshangilia Bwana, wanaosema tangu sasa walio wanyonge na waseme nina nguvu, walio dhaifu na waseme tunaweza, waliofikiri kuinama wakainuke kwa upya, waliokuwa wameshindwa. Piga makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie amka, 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 amka. Wewe sio mtu wa kulia, wewe sio mtu wa kuomboleza, wewe sio mtu wa kushindwa, wewe sio mtu wa kushindwa maisha wala biashara wala kusoma. My God, my God. Wako wapi washindi, mashujaa, watu wa Mungu wanaosema tangu leo sitahangaika na udhaifu, nitahangaika na uwezo? Inua mikono, piga makofi mengi na vigelegele, sema haleluya. Nataka kuongea na wakina mama ninyi ambao mmeolewa na sasa mna ndoa karibu miaka 20, miaka 20 mpaka 30. Tangu siku ya kwanza unaweza ukaolewa na mwanaume ambaye tangu siku ya kwanza akija anaweza akaingia kitandani na viatu, lakini ni fighter, ni mdhaifu, hajui kama, yani hajui. Utakuta soksi ameweka chini ya mto na dustbin iko hapo pembeni, hajui. Huu ni mwaka wa 30. Kwa mama naongea uongo? Usihangaike na tabia yake hiyo ukifikiri ya kwamba utamrekebisha. Ukiangalia wengine wakiwa smart wananuka perfume, huyo wa kwako hana mpango wa kuwa smart, hayuko smart, lakini ana cha kwake. Nenda na kigugumizi cha mtu wako uliye, nenda na kigugumizi chake. Mungu hakukiondoa kigugumizi cha Paulo, hakukiondoa kigugumizi cha Musa, walikwenda pa. Sijui kama kuna watu ambao wanasema wanandoa, shangilieni, pigeni makofi yanayoeleweka. Mnajua vigugumizi, nyie vijana mnyamaze, hamjui vigugumizi, atawakuta huko mbele safari. Lakini ninyi wenye ndoa mnajua kuna vigugumizi viko hapo. Ukiangalia unaona hakuna kitu kinaenda, unaangalia hapo, lakini hicho kigugumizi kina uwezo mkubwa ndani. Tembea na huo uwezo kwa maringo na madaha, wala usivunjike moyo, wala usiname. Wako wapi wanandoa? Mmejeruhika eh? Piga makofi yanayoeleweka hapo wanandoa. Hata kama umejeruhika leo upone kwa jina la Yesu. Umehangaika.
Na fulani. Na wewe unataka mke wako afanane na fulani. Ukienda kwenye sio ndio fundi huko unakwenda kufanya ulinganifu. Ukija kanisani, kama ningeolewa na mchungaji Kimaro, wewe utanirudisha na change. Uniwezi wakati wote. Hichi kichwa kibovu kina kigugumizi chake. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Nakwambia wewe huniwezi, utanirudisha na change. Huniwezi, uniache hivi hivi. Mwenye kigugumizi chake anabeba huko aliko, anajua anavyohangaika nacho. Hayo usije ukafika mahali unafanya ulinganifu. Nataka nikwambie, nenda na kigugumizi chako mpendwa. Sijui wako wapi watu watatu wawili ambao wanasema mpendwa, nenda na kigugumizi chako, nenda nacho. Wewe usihangaike kurudi nyuma, nenda nacho. Inua mikono, piga makofi, sema haleluya. Kuna watu wengine wanasema ningekuwa na wazazi, baba na mama wangekuwepo. Baba mimi walikuwepo wote, lakini tuliishi kwenye umaskini uliokithiri. Kwa hiyo usifikiri kwamba kutokuwa na baba au kutokuwa na mama au kutokuwa na mume, huo ndio udhaifu ambao hautaweza kumuvu. Hata kama wakiwepo, kama hauna nguvu, kama haujajua nguvu iliyoko ndani yako, bado utasafa. Nataka niwahakikishie, kuna yatima wenye wazazi kabisa, baba na mama wapo, lakini ni dhaifu, hawawezi kuwasaidia. Fikiri mtoto wa teja, baba yake ni teja, mama yake ni teja, wanatumia madawa ya kulevya wote, ni mtoto. Hivi huyo mtoto ana haki gani kwa mzazi wake ambaye ni teja? Sasa wewe unasema mimi ni baba yangu na mama yangu wangekuwepo, na wangekuwepo na wenyewe wakawa mateja. Ukome. Ukome. Lakini nasema baba yangu na mama yangu wangekuwepo. Wewe unaona vichaa wengi huko jalalani wanaokota matakataka. Wale nao ni wababa wa watu na wamama wa watu. Angekuwepo na akapata ugonjwa wa akili akawa kichaa. Nini? Kwa hiyo nataka nikwambie, usiwe na sababu. Kila mmoja ana kigugumizi cha kwake. Lakini katika hicho kigugumizi tutavunja rekodi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanasema nina kigugumizi cha kwangu, lakini nina mpango wa kuvunja rekodi, nina mpango wa kuvunja rekodi, na mpango wa kuvunja rekodi. Inua mikono yako, piga makofi hapo hapo, piga na shangwe, watikise watu wawili watatu, waambie mpendwa, naenda na kigugumizi changu, ninaishi na kigugumizi changu, nitashinda na kigugumizi cha kwangu. Pale ambapo watu wameona nina kigugumizi, Mungu wangu ameniambia uweza wake hutimilika katika udhaifu. Wako wapi washindi wa ibada hii? Wako wapi mashujaa? Wako wapi wateule wa Bwana? Wako wapi washindi? Inua mikono, sema haleluya. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Wewe mwenye kigugumizi hapa hapa, umefikiri ya kwamba kwa sababu ya udhaifu ulionao Mungu ataacha kukutumia? Umejiuliza juu ya udhaifu nilionao, unafikiri ya kwamba Mungu atashindwa kukupandisha kutoka kwenye mateso hayo? Yeye aliyempandisha Paulo, aliyempandisha Musa, atakupandisha na wewe. Na pamoja na kigugumizi chako, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutangazia wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda na mtu wa kuvunja rekodi katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Inua mikono yako juu. Funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wangu, umesema na moyo wangu, kwa sababu wewe ni Mungu unaishi. Nimeuona udhaifu ndani yangu, ni rehemu ya Bwana. Nimekuwa nikilalamika juu ya elimu niliyo nayo, juu ya maisha niliyo nayo, juu ya ofisi ninayofanyia kazi, juu ya kazi nilizo nazo. Katika ujumla wa maisha yangu nimegundua nilikuwa nahangaika na udhaifu nilio nao. Ee Bwana, dhambi hii ni kubwa kwangu, Nguvu na uwezo nilio nao ndani yangu, masauti ya kuzimu, masauti ya mapepo, maneno ya wachawi, maneno ya hisia mbaya yanayonionyesha madhaifu katika maisha yangu, tangu leo ninayakomesha, yanyamaze kimya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu inenayo mema, kwa jina la Yesu. Kila nira, kila vifungo na laana zote tunazivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, omba mbele za Bwana kwa dakika hizi chache. Omba. Wewe unajua ni udhaifu wa namna gani ambao kila mara umekurudisha nyuma, umejisikia kushindwa, umejaribu kufanya ulinganifu hauendi. Hebu omba mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, pokea sifa na utukufu na heshima, mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Nasi tunakuabudu Jehova, tunakuadhimisha, tunakuenzi. Pokea sifa na utukufu na heshima, kwa sababu wewe ni Mungu okoaye na njia za kutoka mautini zina wewe Bwana. Baba, ndipo ninapokusihi uangalie watoto wako asubuhi ya leo ambao wamebeba vigugumizi kama cha Paulo, kama cha Musa, ambao Bwana wanashindwa wakati mwingine kutimiza matazamio yao. Baba, ninakushukuru kwa sababu ndani yao umeweka uwezo kinyume cha udhaifu walio nao. Nami niliye mchungaji na kuhani, ninauombea ule uwezo wa kipekee walio nao ndani yao. Ninawainua kwa upya, imani yao ikainuliwe, maisha yao yakainuliwe, mipango yao ikainuliwe. Tunasimama kinyume na maguvu ya giza, mapepo, majini, laana, magonjwa ya kila namna, roho za udhaifu, achia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mawazo mabaya, kuvunjika moyo, kukata tamaa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasimama kinyume na maroho ya kuzimu, maagano ya mateso, laana za kila namna, magonjwa na misiba, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, wabariki watoto wako, damu ya Yesu Kristo ikawanenee mema, wabadilishe tangu leo, kuwepo na divine changes, wape uwezo walio nao Bwana, wafunulie jinsi walivyo, wafunulie jinsi walivyo, wafunuliwe jinsi walivyo, e Bwana, uwezo wako e Bwana, uwezo wako wa kimungu ukadhihirike katika maisha yao tangu sasa na hata milele. Baba, ninakusihi ukubali dhabihu na sadaka hizi, uzibariki, uzitakabali, uzipokee, uibariki kazi ya mikono ya watoto wako, ubariki njia zao na mapito yao. Siku hii ikawa ya ushindi na ya baraka katika maisha yao, wakajazwe nguvu mpya katika maisha yao, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Inua mikono yako, pokeeni mbaraka wa Bwana kutoka kwa mchungaji Manani.
Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Bwana Mungu aangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Na Bwana Mungu awainulie uso wake na awape amani yake tangu sasa na mnapoendelea kumwishia yeye na hata milele na milele. Bwana Mungu akubariki unapotoka sasa, na mimi nakubariki katika madhabahu hii ya leo. Ukabarikiwe unapoondoka, ukabarikiwe kazini kwako, ukabarikiwe njiani, ukabarikiwe ofisini, mkamwone Mungu ambaye mmeanza siku hii ya leo. Na baraka hizi ninawatakieni kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana. Mungu akubariki sasa na hata milele. Mungu atangulie kuvuka mbele zako na Mungu akuinue.
Ajabu katika nyumba ya Bwana unaweza.